Hujambo mpenzi mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 5 na dakika 34, tunaingia moja kwa moja kwenye mada. Kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, hii leo Kenya inajumuika na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya vijana duniani. Je, vijana humu nchini wana cha kujivunia? Tumetoka tu majuzi tu, juzi tu kwenye maandamano, vijana wakilalamika na kupinga sera za serikali ambayo iko utawalani kwa hivi sasa. Je, hali ikoje kando na siasa katika swala la ajira? Vijana wengi nchini hawana ajira, lakini kando na hayo, serikali pia pamoja na mashirika mengine yamekuwa yakipigania kuhusu swala la vijana kujiajiri. Je, tumefikia hapi? Hii leo kwenye studio siko peke yangu, ninao wageni. Fatuma Mohamed, yeye ni meneja wa mipango katika shirika la She for She. Karibu sana Fatuma.
Sana.
Leo hautazungumzia masuala ya jinsia, lakini pia yote ataingiana pale kwa sababu wengi wanakufahamu kama mtaalam wa masuala ya jinsia. Karibu sana. Tunaye pia John Miano, yeye ni kiongozi wa vijana. Karibu sana John.
Nashukuru, asante.
Tunaye pia Josephine Lumumba, yeye ni mtetezi wa vijana walio na ulemavu. Karibu sana Josephine.
Asante sana.
Pamoja na Margaret Sumba, yeye ni mratibu wa vijana katika hii kaunti ya Nairobi. Karibu sana.
Asante.
Tutakuwa tunazungumza mengi kuanzia sasa hadi itakapotimia mwendo wa saa 7, lakini pia tutakuwa tunapata maoni kutoka kaunti tofauti. Kwa hivi sasa, mtazamaji, tunaenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Homa Bay ambapo mwenzangu Suleiman Yeri amehudhuria kongamano la ugatuzi, na tutataka pia kujua iwapo vijana wamenufaika na ugatuzi. Yeri, hujambo kutoka Homa Bay, hali ikoje kule? Na zungumza na vijana tupate kauli yao.